Kuna nguvu damuni mwako, kuna nguvu damuni mwako, kuna nguvu damuni mwako Yesu, damuni mwako kuna nguvu damuni mwako.
Kamata neno hili litakusaidia. Wakati huu kuna watu wengi wanakimbilia baraka, lakini Biblia inasema na baraka hizi zitakujilia na kukupata. Ngoja nijaribu hivi, ngoja nijaribu hivi kutoa mfano huu utakusaidia. Baraka ziko hapa. Anayetakiwa kupokea baraka aidha ni mtumishi Senyagwa. Mungu anachokifanya anazisogeza zile baraka hapa. Kwa hiyo Senyagwa anapokwenda kusogezewa hizi baraka, ana utayari wa kupokea au kukataa. Na inawezekana hana nia ya kukataa, lakini asiwe na maarifa ya kupokea zile baraka. Ngoja nijaribu hivi, itakusaidia. Ni sawasawa na mtu ambaye anapewa kitu, anapokea, na akishapokea Mungu anapomwambia naomba unipe na mimi, yule mtu anaanza kutoa sababu, Mungu najua umenipa wewe, lakini kwa nini tena nikurudishie wewe? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wamama watanielewa tu. Mtoto mchoyo umemnunulia pipi, si ndio? Unampa mtoto afu unasema mtoto asante. Katoto kachoyo unakuta kanaanza kufanya hivi. Kitu gani? Na kati hajui hata bei ya pipi. Lakini kitu gani kinachosababisha asirudishe kwa mzazi wake? Ni uchoyo. Sasa Biblia inatuambia ya kuwa na baraka hizi zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu. Alafu Biblia ilijua kuna wakulima, ilijua kuna wafugaji, ilijua kuna wapika maandazi, ilijua kuna watu wanaofungua maduka, ilijua kuna watu wa namna fulani. Alafu anasema na baraka hizi zitakuja mashambani, zitakuja mjini, zitakuja kwenye kufuga, zitakuja kwenye kukanda ngano, zitakuja kwenye kufungua maduka. Hizo baraka zitakuja, na zitakapokuja baada ya kubarikiwa tu, mwambie Mungu asante kwa sababu umenibariki. Mwambie Mungu asante kwa sababu umeniponya. Mwambie Mungu kwa sababu umenifungua kwenye vifungo. Na ndani ya hivyo vifungo kwa akili zangu nisingeweza. Unapomwambia Mungu asante, unarudisha shukrani kwa Mungu kwa matendo makuu ya Mungu. Jana tulikuwa tunaomba na mtu mmoja ambaye kwenye maisha yake amefungwa kwenye vifungo, na ndani ya vile vifungo alivyofungwa hana msaada mwingine. Ameenda kwa waganga imeshindikana, ameenda kwa madaktari imeshindikana, lakini baada tu ya maombi yule mtu akafunguliwa. Kamata neno hili litakusaidia. Ni kusikia sauti ya Mungu. Ndugu hapa aliponiambia ninaandaa kongamano, nikamuuliza mawazo yako au ni sauti ya Mungu? Akaniambia ni sauti ya Mungu. Nikamwambia kama sauti ya Mungu, ziko ishara ambazo zitatuwezesha kufikia kwenye mafanikio. Ishara, mwambie Mungu, mwambie jirani yako ishara. Mwambie jirani yako ishara. Kuna vitu vingine unaposikia ndani yako unaweza ukamwambia Mungu, naomba ishara zitakazosababisha nifanye hiki. Mimi nilimwambia Mungu, kama sauti hii umesema na mtumishi wako, mimi sina nauli ya kwenda Morogoro. Jambo la kwanza nilimwambia. Kwa hiyo naomba unipatie nauli ya kwenda wapi? Morogoro. Jambo la pili nikamwambia Mungu, mtoto wangu anatakiwa kwenda chuo Januari, kuanzia tarehe 4 tarehe 5 aende chuo.
Ninaomba unipatie fedha ya mtoto wangu kwenda chuo. Hayo mambo mawili nikamwambia Mungu, ukifanya hayo mimi ninaenda tu Morogoro, ninaenda. Baada ya kumwambia Mungu nauli, Mungu akaniambia hiyo nauli kwangu haina shida. Hiyo nauli kwangu haina shida. Nikamwambia haya sawa, ninakwenda mtoto wangu kwenda chuo, sina hata shilingi. Mungu akaniambia hata hilo la mtoto wako halina shida. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna ishara ambazo inatakiwa umwambie Mungu, hii sauti ya kwako nimeisikia, lakini nahitaji kuona ishara ambazo zitanisababisha nikubaliane na hiki ambacho unanieleza. Ilipofika siku ile ya Jumapili, nilikuwa ninatumika kanisani. Kuna mtu mmoja akaja akaniambia, usiku wa leo Mungu ameniambia nikupatie nauli ya kwenda Morogoro. Nikaanza kushangaa, hivi Mungu. Halafu huyo mtu sio Mwanglikani wala hatusali pamoja. Sauti iliyokamata maisha yangu ndiyo iliyokamata maisha ya yule mtu. Nikamwambia sawa, unaweza tu ukanitumia hiyo nauli. Alipotuma akatuma shilingi 100,000. Nikaanza kumshangilia Yesu. Nikaanza kumshangilia Yesu. Nikamwambia Yesu asante, Yesu asante, Yesu asante kwa sababu ya hii nauli ambayo imekwisha kupatikana. Lakini jambo la pili lilikuwa ni gumu sana, kwa sababu inatakiwa kiasi si chini ya 500,000 mtoto wangu aende chuo. Nikasafiri nikijua hii 500,000 iko kwa Mungu aliye hai. Kamata neno hili litakusaidia. Nikiwa nipo Gairo ninaendelea na mkutano. Siku moja niko kwa mtumishi, nikaona kuna message inaingia, umepokea shilingi 600,000 kutoka kwa mtu fulani. Halafu nikajiuliza, huyu mtu amekosea, lakini jina la aliyenitumia ni wakala. Baada ya muda mchache yule mtu akanipigia simu akasema, mtumishi, nimetuma fungu langu la 10. Mtoto ameenda chuo na kitu kingine kimebaki. Ninataka nikwambie hiyo nguvu ambayo ipo ikuhudumie na wewe pia ikuhudumie. Haleluya, haleluya. Hebu punga mkono namna hapo ukiwa unatabasamu. Unajua kuna vitu vingine Mungu aliponiambia kuwa mwaka 23 ni wa kicheko, nikaa najaribu kuuliza watu watachekaje. Nataka nikwambie utacheka tu. Nataka nikwambie utacheka tu. Haijalishi adui zako wamekufunga, watakuacha huru ili ufurahi. Haleluya, haleluya. Mwambie jirani yako, Yesu ni mzuri. Utafanya mambo kirahisi, wala huna haja ya kufanya stress kibao kichwani, kwa sababu hayo mambo Biblia yangu inaniambia tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Haleluya, haleluya. Mwambie jirani yako, mwaka ukija nitafanya mambo kirahisi. Yaani mwaka unaokuja sijajua, unajua Kikagulu ndio nataka nijifunze funze. Sasa kuna mambo mengine inawezekana nikana kosea, lakini si nimesema vizuri. Mwaka unaokuja utafanya mambo kirahisi. Yaani utafanya mambo kirahisi hujawahi kuona kwenye maisha yako. Hivi unanielewa wewe unanisikia sahihi?
Amina.
Hivi unaelewa maana ya kufanya mambo kirahisi? Yaani wewe kama ulikuwa unafanya kiugumu mpaka sura inazeeka, sasa hivi utafanya mambo kirahisi mpaka utarudi kwenye ujana. Utafanya mambo kirahisi sana. Haleluya, haleluya. Na usiku wa leo Mungu alinieleza, nikanaona kuna watu wamefungwa, tena wamefungwa mnyororo hivi. Wamefungwa mnyororo. Na wale watu ilikuwa ni mwendo mrefu sana, yani nina Mpaka macho yangu hayaoni walikoanzia. Mungu akaniambia hawa watu wote wanatakiwa kufunguliwa kwenye kongamano hili la maombi. Watu hawa wote wanahitajika kufunguliwa kwenye kongamano hili la maombi. Halafu nikamuuliza Mungu, watafunguliwaje na wakati hata mwisho walikoanzia sikujui? Akaniambia mimi ni Mungu, ninaujua huo mwisho na mwanzo wao. Mimi ni Mungu. Na Mungu alisisitiza mara tatu, mimi ni Mungu, mimi ni Mungu, mimi ni Mungu. Na alipokuwa akisisitiza, nikamwambia Mungu, naomba ishara tu, naomba ishara za watu hawa kufunguliwa. Sasa jaribu kuona Mungu, nilipokuwa namwambia habari ya kuja Morogoro, nilimwambia naomba ishara, akanipa ishara. Na leo usiku Mungu nikamwambia naomba ishara za watu hawa kufunguliwa. Wangapi wanajua pingu? Pingu. Pingu kazi yake ni kufanyaje? Kufunga. Mungu akaniambia unakiona hiki? Nikamwambia nakiona. Wanaofungaga pingu, kwenye pingu kuna funguo au hakuna funguo? Kuna funguo. Unajua hapa hakuna polisi, lakini kwenye pingu yoyote kuna funguo, na anayejua hiyo funguo ya hiyo pingu ni yule mmiliki wa pingu hiyo. Kwa hiyo Mungu akaniambia ya kuwa ni kweli adui amefunga hivi vitu, lakini niliposhuka kuzimu nilinyang'anya funguo za yeye kufunga hivyo vitu. Ni kweli amefunga, lakini mimi nina uwezo wa kufungua. Sasa aliponiambia kuwa nina uwezo wa kufungua, ghafla nilianza kuona vile vitu vinakatika na wale watu wanakuwa huru, wale watu wanaruka ruka, wale watu wanafanya mambo yao. Haleluya, haleluya. Kwa hizo pingu inawezekana ni kweli zimekufunga, lakini iko neema ya Yesu ya kukufungua. Na hii neema ya Yesu ya kukufungua mwaka huu baada ya miaka, mwakani majira kama haya tutaandaa tena kongamano la maombi majira kama haya, ili hivi anavyosema Mungu watu waweze kuja madhabahuni hapa kumwambia Mungu asante, kwa sababu yalipotamkwa masikioni mwangu sikuamini, lakini saa hii ninalithibitisha hilo neno la kwako, ninathibitisha huo uwezo wa kwako, ninathibitisha hizo nguvu za kwako, ninathibitisha hiyo mamlaka ya kwako. Haleluya, haleluya. Mwambie jirani yako, siku ya leo ni siku ya kufunguliwa kwenye vifungo vyangu. Haijalishi vifungo hivyo vimenifunga kwa miaka mingapi, siku ya leo hivyo vifungo vitakatika, si kwa nguvu sana, bali kwa rahisi kabisa, kwa sababu yuko Yesu ameshuka ili kunifungua. Haleluya, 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 haleluya. Tunaona ukisoma kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ile ya 11, alafu tutamaliza ili tuweze kujiandaa kwa makutano ya jioni. Kitabu cha Yohana Mtakatifu ile sura ya 11, ile sura ya 11 na ule mstari wa 38 hata ule mstari wa 44, Biblia inasema, basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake, akafika kwenye kaburi lililokuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. Yesu akamwambia, mimi sikukwambia kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake Juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia, nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa sababu kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya, ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma. Naye akisha kusema hayo, akalia kwa sauti kuu, Lazaro, Lazaro, njoo nje. Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake umefungwa leso. Naye akawaambia, mfungueni, mwacheni aende zake. Bwana Yesu asifiwe. Lazaro, wale wasoma Biblia vizuri, alikuwa ni rafiki wa karibu na Yesu. Maana yake ndani ya maisha ya Lazaro walikuwa wanategemeana na Yesu, wanapeana taarifa, Bwana vipi, unaendeleaje, mambo vipi, hivi na hivi. Yesu na Lazaro akafa, na alipokufa wale watu waliamini ya kuwa Yesu angeweza kuwahi yule mtu asingelikufa. Yesu akachelewa kufika, akakuta yule mtu amekufa, na yule mtu alikuwa amekufa na wamemzika. Na ndani ya kuzika yule mtu, Biblia inasema ya kuwa Yesu akaenda akakutana na ndugu zake, na alipokutana na ndugu zake, mtu mmoja akaanza kushusha lawama kwa Yesu, akasema, Bwana, ungalikuwapo ndugu yangu asingalikufa. Yesu akamwambia Mariamu, sikukwambia ukiamini? Mwambie jirani yako ukiamini. Mwambie jirani yako ukiamini. Haya ninayokueleza ukiamini yanawezekana. Maana yake ufunguo tulio nao ili tufikie kwenye mafanikio yaliyokusudiwa ni imani. Yesu akamwambia ukiamini. Akasema naamini kweli, lakini imani yangu ni siku ya mwisho, huyu mtu atafufuka tu. Yesu akamwambia achana na mawazo finyu, achana na mawazo finyu. Ninataka nikwambie ukiamini sasa inafanyika. Baadaye akamwambia liondoeni jiwe. Martha, Mariamu, imani zao zilikuwa bado, wakaanza kuleta hoja nyingine. Mwambie jirani yako hoja nyingine. Hiyo hoja wakasema, huyu mtu yapata siku 4 sasa anafanyeje? Ananuka. Hiyo ni hoja ya msingi ambayo Yesu alitakiwa kuiangalia sana, kuwa huyu mtu ananuka, hata kama atafufuka atakuwa na thamani gani? Yesu akamwambia achaneni na mawazo mafinyu, liondoeni jiwe. Wale watu wakaondoa jiwe. Walipoliondoa jiwe, Yesu akasema ya kuwa siku zote ninajua unanisikia na umefanya miujiza mingi siku zote najua, lakini kwa sababu ya mkutano huu ninaomba unisikie sahi. Akainua macho yake akaanza kulia, na akiwa kwenye kilio hicho tunaona Biblia inasema ya kuwa Lazaro aliyekuwa amekufa akatoka nje. Bwana Yesu asifiwe. Sasa usiniulize alitoka tokaje. Huyu mtu alikuwa amefungwa, lakini ghafla akatoka nje, na alipotoka nje vile vifungo viliendelea kumkamata. Yesu akawaambia kuwaagiza kina Senyagwa, mfungueni huyo mtu, mfungueni kamba, mfungueni leso hizo, mfungueni sanda. Maana yake mkiendelea kumwacha aendelee kubaki kwenye sanda, bado ushuhuda hautakuwepo. Wakamfungua, na walipomfungua wakamwacha akaenda zake. Na mimi ninatamani kwenye kongamano hili, ni kweli historia yako watu wamekata tamaa, hata ndugu hawaoni mahali gani utapata msaada, lakini iko neema ya Kristo Yesu inayoweza kukusaidia. Iko neema ya Kristo Yesu inayoweza kukuvusha mahali.
Iko neema ya Kristo Yesu inayoweza kukutoa mahali ulipo na kuweza kufika mahali pa raha yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa muulize jirani yako, ni vitu vingapi vimekufa kwako? Na inawezekana hata wewe unayeuliza ni vitu vingapi vimekufa kwako, wewe mwenyewe umekufa. Maana Biblia inasema wana majina ya kuwa hai lakini wamekufa. Kwa nini wamekufa? Maana yake uhalisia wa Mungu ulio ndani ya mtu haupo. Siku moja kuna mtu mmoja amepanda kwenye daladala, halafu ghafla amepanda kwenye daladala na mtu mwingine akapanda kwenye daladala. Alipokuja kukaa yule mtu mwingine akaanza kumwambia huyu mtu aliyepanda sio mtu, na wakati watu wakimwangalia ni mtu. Kuna vitu vingine vilivyokufa. Wewe unatembea tu ili mradi unatembea, lakini vitu vyote vimekufa. Na vimekufa wapi? Nafsini mwako. Na ndio maana Biblia inasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Maana yake kwenye nafsi yako ukiona kushindwa, hata kama tutapiga pawa mpaka kesho, wewe ni wa kushindwa. Ninaomba nafsi yako iamke sasa. Ninaomba nafsi yako iwe hai sasa. Ninaomba nafsi yako iwe hai sasa. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo Mungu akusaidie. Nafsi yako ikiwa hai, vitu vyako vitakuwa hai. Maana yake Biblia inaposema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Mtu mwingine anaweza akawa anasikia sauti ya Mungu, wewe ni tajiri, alafu anasema hivi, ni mimi kweli ninaweza kuwa tajiri? Ukoo wangu sijawahi kuona aliye na hata na basikeli sijawahi kuona. Hivi mimi leo wa kuambiwa mimi tajiri? Ndani yake anasikia kabisa hivyo vitu vinamkera kweli kweli, pamoja na kuwa ahadi ya Mungu iko pale pale. Na ndivyo walokole wengi tulivyo. Mtu yoyote aliyeokoka kwa bwana sisi bwana, kwa sababu tuna safari ya kwenda mbinguni tu. Nani alikwambia safari ya kwenda mbinguni wanaenda maskini? Bwana Yesu asifiwe. Yaani maskini anapeleka moyo kwa Bwana, lakini matajiri wanapeleka fedha kwa Bwana. Na ndio maana Zakayo alipo Yesu ingia ndani mwake, alipeleka moyo, alipeleka utajiri. Lazaro akasema kama kuna mtu nimemuibia na nitamrudishia mara nne, halafu nitawapa maskini. Maanake hakuwapa moyo, aliwapa fedha. Na mimi ninatamani mwakani unapokwenda madhabahuni pa Bwana, peleka fedha katika jina la Yesu, maana utakuwa nazo, utakuwa nazo, utakuwa nazo, utakuwa nazo, utakuwa nazo, utakuwa nazo, utakuwa nazo. Zinapatikana wapi? Kwa Mungu aliye hai, kwa Mungu aliye hai, kwa Mungu aliye hai. Haleluya, haleluya. Kamata neno hili litakusaidia kwenye maisha yako. Utakuwa nazo. Mwambie jirani yako, nitakuwa nazo. Unajua siku moja nikiwa kanisani pale nikahubiri, ghafla Mungu akaniambia ya kuwa kwa sasa hivi natakiwa tukusanye fedha kiasi cha 500,000. Alafu nikiwaangalia watu wamechoka, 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 nikamwambia Mungu, watu hawa waliochoka nataka uwainue. Siku ya leo sadaka yao watakayoitoa tu ndio isababishe wao kupata fedha. Na walipofanya, kuna binti mmoja alikuwa ni mdogo tu, umri wake nafikiri ni miaka 18. Alikuwa wa kwanza kuleta sadaka, akasema, Mungu ninakushukuru kwa sababu umenipa neno hili, ni neno ambalo nilikuwa ninalitafuta siku zote. Akaja akatoa sadaka, analia kwa machozi. Na baada ya kilio kile, yule binti anafanya kazi ya kufagia, analipwa mshahara 100,000. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yule binti akaleta, anapiga kelele, analia, analia. Na baada ya kilio kile, yule binti, ilikuwa siku ya Jumapili, Jumatatu alipokwenda kazini kwake, akaanza kufagia. Hilo eneo analofagia ni la gorofa. Akaanza kufagia kwenye ile floor yake, akafagia, afu akasikia sauti inamwambia nenda kwa yule mama. Sasa Kwenye zile nyumba za watu mabosi huwa hawana undugu wala ujirani. Bwana Yesu asifiwe. Akaanza kujiuliza, sasa naendaje pale? Roho wa Mungu anamwambia nenda. Baadaye akaenda. Alipofika kwenye ule mlango, kila anapotaka kugonga anajikuta anatetemeka tu hivi. Akarudi akamwambia Roho wa Mungu, naomba unieleze hiki unacho. Asema nenda. Asema naomba ishara kuwa nikifika pale yule mama mwenyewe afungue mlango. Akaanza kushuka kwenye ngazi kaloka na dunda, kaloka na dunda. Alipofika kwenye floor ya yule mama akakuta anafika tu kwenye ule mlango, anasikia mlango shwii, uso kwa uso na yule mama. Akamwambia, mama, naomba kazi. Asema na mimi nilikuwa kwenye maombi mchana wa leo nikiomba mfanye kazi. Kamata neno hili litakusaidia kwenye maisha yako. Alitoa sadaka kwa Mungu na akamwambia Mungu, kwa sababu mtumishi amesema ya kuwa atakayetoa sadaka hapa atabarikiwa, nami ninalichukua neno hili. Yule mama akamwambia, na mimi nilikuwa naomba mchana huu nimpate mfanyakazi. Basi akaingia. Asema sasa naweza nikaanza kazi sasa hivi? Asema unaweza kuanza kazi. Asema ngoja nikaweke mazingira mazuri kwenye kampuni yangu ninayolipwa shilingi 100,000. Akaenda akaanza kufagia fagia kule, akamaliza kufagia, akaja kwa yule mama akafagia fagia. Ilipofika saa 11 jioni akamwambia sasa inatosha, unaweza kuondoka. Yule mama akampatia shilingi 50,000 pale pale. Akaanza kumshukuru Mungu, asema Mungu, ina maana huu ndo mshahara wa mwezi au ni wa siku? Kama hata neno ipunga mkono namna hii. Na mimi ninatamani ufanye mambo kirahisi. Fanya mambo kirahisi. Fanya mambo kirahisi. Yule mtu akamuuliza, kwani mama, huu ndo mshahara wangu? Akasema usiniulize, wewe nenda nyumbani. Alipokuja kesho yake, yule mama akamwambia, kwa mwezi utafanya kazi kwangu siku 8 na nitakulipa mshahara 500,000. Kwa mwezi unafanya kazi siku 8, maana yake Jumamosi na Jumapili. Ukipiga mara 4 ni siku ngapi? Siku 8. Kwa hiyo utafanya kwa siku hizo 8, lakini itakulipa mshahara shilingi 500,000. Mwambie jirani yako nitafanya mambo kirahisi. Mwambie jirani yako nitafanya mambo kirahisi. Mwambie jirani yako nitafanya mambo kirahisi. Hayo mambo ambayo utafanya ni kujiungamanisha na madhabahu yenye majibu. Na unapojiungamanisha na madhabahu yenye majibu, ndipo unapoona kicheko. Kicheko kinatokea kwenye maisha yako. Kicheko kinatokea. Haleluya, haleluya. Simama kwa miguu yako. Yule binti alikuwa analala kwenye mkeka, amekuja kutafuta maisha Dar es Salaam. Baada ya muda mfupi akanunua kitanda chake cha chuma, akaweka godoro lake la 6 kwa 6. Oh, akanunua kila kitu alichokitaka. Na mimi ninatamani ya kwa kila unachokitaka upokee katika jina la Yesu. Upokee katika jina la Yesu. Upokee katika jina la Yesu.
Amina.
Mwamba wenye imara, kwako nitajificha, maji hayo na damu yaliyotoka humu, Bwana unisafi dhambi, Bwana hunifanya mshindi. Katika maisha yako Bwana ndiye atakayekufanya kuwa mshindi. Katika maisha yako Bwana ndiye atakayerudisha furaha yako. Katika maisha yako Bwana ndiye atakayekuwa mtetezi wako. Ni kweli watu watainuka kupigana na wewe, lakini aliye mtetezi yu hai. Aliye mtetezi yu hai. Wakati huu Mungu akusaidie kuomba. Omba kwa ajili ya viwanja, omba kwa ajili ya ardhi, Omba kwa ajili ya anga, omba kwa ajili ya hewa. Mahali hapa Mungu akahusike jioni. Watu wanapokusanyika kwa makusanyiko ya jioni, Mungu mwenyewe aonekane akifungua vifungo. Mungu mwenyewe aonekane akiwabariki watu. Mungu mwenyewe aonekane akiwainua watu. Twende mbele za Mungu kuomba saa hii. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, ninaomba wakati huu Bwana, kupitia jina lako, jina lenye mamlaka kuliko majina mengine yoyote, jina lenye uwezo kuliko majina mengine yoyote, ninakuomba Mungu uliye hai, wewe uliye mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana, kutoka kiti chako cha enzi, e Bwana, unawaangalia watu wote wakaao duniani. Nami ninakusihi Mungu wa milele yote, e Bwana, wewe ufanyikae baraka na uliyeachilia agano hili ndani ya mtumishi wako, ili watoto wako wawepo kwa madhabahu yako kwa masaa haya. Ninakuomba Mungu uliye hai.
Kuna nguvu damuni mwako, kuna